Unaambiwa kwenye kujitafuta kuna mambo mengi sana, kuna milima na mabonde, kuna kuanguka, kuna kusimama, ila ukiendelea kukaza utafika kwenye nchi ya ahadi, yani utafika pale ambapo unapaswa kufika. Kwa hiyo mwiko kukata tamaa, kaa umo. Story kama hii utaikuta kwa mwanamuziki Harmonize pale ambapo alikataliwa pale BSS na kuonekana kwamba ajui, lakini baadaye akaibuka alikoibuka, ndo huyu Harmonize Konde Boy ambaye anatamba hivi sasa na kupeleka nchini Nigeria na kukutanisha na kijana huyu hapa anaitwa Michael Adebayo Olayinka, wewe umezoea kumuita Ruger. Huyu ambaye anatamba na track nyingi sana, Bounce, Girlfriend na track nyingine kibao, lakini juzi juzi tu alikuwa ameshirikishwa na Harmonize huyo huyo kwenye ngoma ya Single Again Remix. Huyu jamaa yeye ameweza kushare story yake ambapo mwaka 2019 anatuambia kwamba hakuwa na pesa mfukoni, lakini alienda kwa producer na kumuomba aweze kurekodi. Producer akamtolea nje, producer akamwambia oya, hatuja kucheza hapa, hatuja kuchekacheka hapa, hauna pesa, unataka urekodi kitu gani? Hebu nenda mbele huko. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Ruger akakata tamaa, akaamua kujitafuta kwa njia nyingine, na ndio huyu Ruger ambaye tunamjua hivi sasa. Track nyingi kibao ambazo zinafanya vizuri, ana hit song za kutosha, amekuwa ni star mkubwa ambaye anafanya vizuri si kwa Nigeria tu bali kwa Afrika nzima na ulimwenguni kote. Track zake zimekuwa zikifanya vizuri, mitandao ya kijamii imekuwa ni mashahidi wa hiki ambacho mimi nakizungumza, hata platform za kuuza muziki zinakuwa zinatoa ushahidi wa hiki ambacho mimi nakizungumza. Ruger amewauliza mashabiki zake amjibu nini producer huyu ambaye amekuwa akimpigia simu mara kwa mara na kumDM. DM zimekuwa ni nyingi sana za producer huyu ambaye alimchomolea Ruger kipindi hicho, Ruger akiwa anajitafuta kipindi hicho, Ruger akiwa ni fundi simu, kwani tunaambiwa kwamba Ruger kabla ya kuingia kwenye muziki alikuwa ni fundi simu na redio, alikuwa ni fundi ambaye anatengeneza hizi simu, akipata wateja wawili watatu anadunduliza pesa, akaingia studio akarekodi, na ndio huyu Ruger ambaye tunamjua hivi sasa. Producer aliyemchomolea hivi sasa DM zimekuwa nyingi akimwomba msaada, hata pengine arekodi ngoma ili naye producer huyo aweze kutambulika na watu wengi kama ambavyo Ruger anafahamika hivi sasa. Unajifunza nini kutokana na story kama hii? Ni namna tu, hakikisha kwamba unakuwa unafanya yale mambo ambayo yanakuwa ni mazuri na kumsaidia mtu ambaye ana uhitaji, ili fadhila ziweze kurudi pale ambapo utahitaji pia msaada kutoka kwake, kwani dunia ni duara. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuwa sehemu ya watu ambao wananufaika na uwepo wa VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, makapeti, maforonya, blanket, duvet. Hakikisha kwamba mbu hawakupi stress kwenye nyumba yako kwa kununua neti safi na bora zenye umaridadi kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Ni namna tu.
Jema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.